Wananchi, kwanza jipongezeni wanangu, msikae kinyonge. Wanangu, timu mnayo. Achana na zile kauli kwamba oh, umeoga haujaenda mjini, si umeoga umevaa nguo mpya hujaenda mjini. Guys, sikilizeni. Sisi furaha yetu mashabiki wa Simba ni kumwombea Yanga afanye vibaya na sio kuiombea timu yetu ifanye vizuri, kwa sababu timu hatuna. Yaani furaha ya Simba ni kumwona Yanga anafanya vibaya na sio furaha ya mashabiki wa Simba kuiona Simba inafanya vizuri, kwa sababu timu ishatushinda. Kilichotokea jana kwa Ahly kumwachia FAR Rabat, guys, aheri lawama kuliko fedhea. Ahly amejipunguzia upinzani mbele, apige hesabu, kaona da, akienda Yanga huyu tutacheza naye fainali. Sema niwaambie tu ukweli, Yanga kajipanga, Yanga ana usajili bora sana, kacheza vizuri na wachezaji wa gharama na wachezaji wazuri. Olo ni olo, niwapongeze mtano, umefanya kazi bora sana ya timu unayo, mpaka inafikia hatua Mwarabu anakuogopa, Ahly anakuogopa. Sio kazi rahisi kwa kweli. Niwapongeze Yanga, wamesajili vizuri na wamefanya kilicho bora sana. Ahly kujichimbia kaburi lake mwenyewe. Unajua dhahiri shahiri Ahly na Yanga quality zinalingana. Kwa Ahly alikuwa na uwezo wa kumfunga FAR Rabat, lakini akaona da, nikimfunga FAR Rabat Yanga akifuzu tutaenda kucheza naye fainali, na Yanga akicheza fainali, Yanga akiliona kombe uwanjani atatusumbua. Kwa Ahly kwa mapenzi yake binafsi akaamua sawa, sisi na FAR Rabat tuna bifu, lakini bora FAR Rabat kuliko Yanga. Si mnanielewa? Kwa hiyo hii imetupa fundisho sana kwa vilabu vya Tanzania kwamba shinda mechi zako, ni ngumu sana Mwarabu kukusaidia. Timu kutoka Tanzania especially Yanga ni mpinzani halisi wa timu za Uarabuni. Kwa hiyo Waarabu ni ngumu sana kuwasupport, ngumu sana.